Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tunaendelea na Mheshimiwa Florent Kyombo. Mheshimiwa Yahya Masare ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi na mimi kuchangia katika Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Kwa nafasi ya pekee, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri na hasa katika ujenzi wa barabara na miundombinu ndani ya jimbo la Nkenge, wilaya ya Misenyi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pongezi hizi zinaenda sambamba na wasaidizi wa Mheshimiwa Rais. Nikitoa pongezi kubwa kwa Mheshimiwa Waziri Profesa Mbarawa kwa kazi nzuri, lakini pia na manaibu waziri wako ndugu yangu Injinia Kasekenya na Mheshimiwa Naibu Waziri Atupele Mwakibete kwa kazi nzuri mnayoifanya katika eneo la ujenzi na uchukuzi. Lakini pia niwapongeze makatibu wakuu wote wawili wa sekta zote mbili na manaibu wa katibu mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo niwapongeze watendaji wenu ambao wako ndani ya mkoa wa Kagera wakiongozwa na Engineer Yudas Msangi, meneja wetu wa mkoa wa Kagera, pamoja na wasaidizi wake ndani ya ofisi hiyo, wanafanya kazi nzuri kwa yale malengo na kazi mnazowapangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na mambo mawili makuu ambayo nitaongelea. Nitashukuru lakini pia nitaomba. Swala la shukrani la kwanza, nishukuru Mheshimiwa Rais kupitia wizara hii kwa kutujengea daraja zuri na kubwa la Kitengule, na Mheshimiwa Waziri umekuja pale, ile daraja limekamilika. Lakini pamoja na daraja hilo, Mheshimiwa Waziri ukatuahidi barabara ya kilomita 25 ya kutoka Kibaoni Bunazi kwenda mpaka Kitengule. Nikushukuru sana kwa sababu uliahidi na manunuzi yameshafanyika na mkandarasi sasa hivi anafanya mobilization kwa ajili ya kuanza kazi. Kwa hiyo ni faraja njema, nikufikishie salamu za upendo na shukrani zimwendee pia Mheshimiwa Rais. Lakini pia nikushukuru pia kwa kutekeleza ahadi za viongozi. Katika serikali ya awamu ya tano, Mheshimiwa Rais aliahidi barabara ya Mtukura kwenda Minziro, na hiyo barabara ilikuwa inapita katikati ya msitu, na Mheshimiwa Waziri mkatuma naibu waziri Injinia Kasekenya akaja pale akaona hali halisi. Lakini leo tunavyoongea mmeshafumua ule msitu na barabara inaendelea kujengwa. Ambacho ninaomba katika eneo hilo, Mheshimiwa Waziri, spidi ya utengenezaji wa barabara hiyo sio nzuri. Mategemeo mazuri ya wananchi wa Mtukura na Minziro kurahisisha usafirishaji katika eneo hilo, basi niombe kwa kazi nzuri mlioianza iweze kukamilika kwa wakati. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru kwa ujumla barabara zote zinazosimamiwa na TANROADS. Nikiangalia barabara ya Bukwali, ya Katoma kwenda Bukwali iko katika kiwango kizuri. Barabara ya Mshenye kwenda mpaka Ruzinga iko katika kiwango kizuri. Barabara ya Kibaoni Kasambia kwenda mpaka Mtukura mpaka Minziro iko katika hali nzuri. Barabara ya Bukoba mjini kwenda mpaka Mtukura iko katika hali nzuri. Kwa hiyo hii ni kazi nzuri ambayo TANROADS mnafanya. Ambacho tunachoomba ni maboresho na kuhakikisha kwamba sasa tunaboresha kutoka katika hatua tuliyopo kwenda katika hatua nzuri zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe maombi kwa ajili ya wana Misenyi na wana jimbo la Nkenge. Swali la kwanza, Mheshimiwa Waziri Mbarawa pamoja na wasaidizi wako, Mheshimiwa Rais alifanya ziara mkoani Kagera na akatembelea wilaya ya Misenyi. Tukamuomba barabara ya Katoma Bukwali kilomita 35.7, ni miaka 10 mpaka leo inajengwa, mpaka sasa hivi imejengwa takriban kilomita 7. Kila mwaka tunajenga mita 200, mita 500, na Mheshimiwa Rais aliwapa matumaini mazuri wana Misenyi. Sasa Mheshimiwa Waziri, kama ulitembea mara moja wilaya ya Misenyi ukatupatia kilomita 25, hizi kilomita 35 ambazo umeshaanza kujenga zinakwama wapi? Nikuombe kwa bajeti hii ya mwaka huu tupatie angalau nusu ya kilomita za barabara ile ambayo ni kilomita 35, ukipata 17 mwaka unaokuja tukamaliza, ili sasa tuweze kuomba barabara zingine za lami za Mshenye kwenda Ruzinga au kutoka Kasambia kwenda Minziro. Mimi najua hilo liko ndani ya uwezo wako. Nikuombe sana katika eneo hili muweze kulifanyia kazi, kwa sababu ukiangalia hata ansari za bunge, michango yangu yote katika wizara yako, kila siku tunaongea barabara hiyo. Mheshimiwa Prof Mbarawa na wasaidizi wako, najua hili liko ndani ya uwezo wako, na niombe baada ya kumaliza hii budget Jumatano, mimi nitakuwa mteja wako wa kwanza ofisini kwako, ili tuyajenge, ili tuhakikishe kwenye orodha ya barabara ambazo kidogo umetengea bajeti tuweze kuwa na bajeti ya barabara hiyo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niongelee kwamba barabara ya Kyaka Katoro Ibwera na Kyetema, barabara hii imeshafanyia usanifu ambayo inaunganisha wilaya ya Misenyi na wilaya ya Bukoba vijijini kwa kakaangu Dr. Jason Rweikiza. Na eneo hili usanifu umekamilika. Tukuombe sana, ukitoka Kakyaka kwenda Katoro, Ibwera mpaka Kyetema ni barabara ya muhimu, na ukiangalia katika barabara zako, barabara ambayo kidogo imechoka kuliko zote ni barabara hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya wananchi wa Misenyi lakini inaunganisha na wananchi wa Bukoba vijijini, ni kuombe sana eneo hili uweze kulizingatia ili barabara yetu ipate uwezeshaji na iweze kufanya kazi. Lakini ombi lingine kwa niaba ya wananchi wa Misenyi ni barabara ya mpakani Mtukura mpaka makao makuu ya mkoa. Mheshimiwa Waziri, ni barabara ya lami, unaijua, inapitika, lakini inahitaji maboresho makubwa. Tunajua kwamba barabara hii katika mpango wa barabara za East Africa, lakini Mheshimiwa Waziri, ni miaka mingi barabara hii imekuwa kwenye programu hiyo, na kama ikionekana kwamba huo utaratibu wa barabara za East Africa kujengwa, basi Mheshimiwa Waziri, tukuombe utafute mafungu mengine ili barabara ya Mtukura ambayo inapita kata ya Nsunga, Kasambia, Kyaka, Bugorora mpaka kuja Bukoba mjini iweze kujengwa kwa kiwango cha Afrika Mashariki na iweze kuwa katika standard inayotakiwa. Lakini kama tunaona sasa utaratibu huo uko mbali, Mheshimiwa Waziri, basi nikuombe, barabara ile ni uso wa nchi ukiwa unatokea Uganda. Ile inaonyesha sura ya Tanzania kwa wenzetu wanaotoka Uganda. Sasa ukiangalia jinsi barabara ilivyo, basi tuiboreshe, tuweke na taa za barabarani kutoka Mtukura kupita Nsunga, Kasambia, twende Kyaka, Bugorora mpaka Mshasha mpaka Bukoba mjini. Nafikiri inaweza ikawa na image ya nchi. Mtu akiwa anaingia Tanzania anaona kweli hapa ni eneo ambalo ni Tanzania kwa sababu barabara zake zote ni nzuri. Lakini la pili, katika barabara hiyo Mheshimiwa Waziri, wananchi wale ambao barabara hii ya East Africa kujengwa walisimamishwa kwa sababu maeneo yao yalichukuliwa kwa ajili ya utanuzi wa barabara. Mpaka leo wananchi hawajalipwa fidia. Sasa wananiuliza mbunge, je, tuendelee na shughuli zetu au tusubiri barabara inakuja? Mimi nikuombe sana kwa sababu nakuaminia Profesa, wakati wa kuja kuhitimisha utuambie kama tuendelee kusubiri, tutasubiri, subira yavuta heri, lakini kama hiyo wazo halipo, basi Mheshimiwa Waziri nikuombe sasa uweze kuleta majibu ambayo yatatusaidia sisi wananchi wa Misenyi kuwa na jibu ambalo ni sahihi. Mheshimiwa Waziri, swala lingine ni swala la barabara ya Mtukura Minziro. Nimeshukuru kama nilivyosema mwanzoni, lakini katika eneo hili kama nilivyosema spidi yake sio nzuri. Niombe, na uwezeshaji unakuwa sio mzuri, nafikiri bajeti sio nzuri. Mimi niombe, kati ya vitu ambavyo nitaomba kuja ofisini kwako Jumatano baada ya bajeti, baada ya barabara ya Katoma Bukwali, basi na hii barabara ya Mtukura Minziro ili uweze kuliangalia kwa mapana. Mheshimiwa Waziri, ombi la wanamisenyi na wanakagera kwa ujumla lingine ni uwanja wa ndege wa kimataifa Mkajunguti, na hili tumekuwa tukilichangia, lakini Mheshimiwa Waziri, kwa weledi wako unafahamu sekta yako yote ya uchukuzi na ujenzi. Unajua kwamba uwanja huu ni uchumi mkubwa wa mkoa wa Kagera, lakini na nchi yetu kwa ujumla. Unajua kwamba uwanja huu unaunganisha nchi yetu na nchi sita. Inaunganisha na Uganda, inaunganisha na Kenya, inaunganisha na South Sudan, inaunganisha na Rwanda, inaunganisha na Burundi. Na hii itainua uchumi wa mkoa wa Kagera. Lakini unajua kwamba sehemu hii, uwanja huu, wananchi walizuiliwa kuendeleza maeneo yao ili kupisha uwanja. Ni miaka mingi na gharama za uthamini ulishafanyika. Mheshimiwa Waziri, nikuombe wakati unakuja kuhitimisha, basi na huu uwanja wa Mkajunguti utolee neno tuone kwamba unakuja kuanza kujengwa au wananchi wanapewa fidia au uthamini unarudiwa upya. Lakini tunaloomba kwa Wanakagera ni kuomba kuona uwanja huu unaanza kujengwa au basi hatua za awali zinaanza kwa ajili ya kujenga uwanja huu. Mheshimiwa Waziri, ombi lingine kwa Wanamisenyi ni kuomba barabara zile zote ambazo ziko katika mpango wa matengenezo, Mheshimiwa Waziri, ziendelee kutengenezwa, lakini kuna barabara ambazo zinazilisha hizo barabara zako ambazo zinaunganisha kwenda mpaka mpakani mwa nchi ya jirani. Kwa mfano tukiangalia barabara ya Abunazi kwenda mpaka Kakunyu, kuna sehemu ambayo barabara hiyo inaenda inapita Bugango, inapita mpaka mpakani mwa Uganda. Hizo barabara ambazo zinaunganisha nchi nyingine ni za kwako, lakini ziko chini ya TARURA ambazo zimekuwa hazitengenezwa. Sasa wewe unatengeneza kipande cha nyuma chote vizuri, lakini kwa sababu ya bajeti haitoshi, ile barabara ya Bugango kwenda mpaka mpakani mwa Uganda inakuwa iko katika kiwango kizuri. Pamoja na kwamba ni jukumu letu kuomba upandishwaji wa hadhi wa barabara hizo, lakini nikuombe Mheshimiwa Waziri kupitia ofisi yako na hiyo ulione, kwa sababu unaunganisha mataifa na mataifa ili barabara hiyo iweze kutengenezwa. Ombi lingine ambalo ni la kitaifa lakini inagusa maeneo mengine ambayo nimeona hapa Dodoma. Mheshimiwa Waziri, niwapongeze sana kwa ujenzi wa reli ya mwendokasi ambayo inaendelea vizuri. Lakini katika wakati reli inajengwa, Kuna maeneo ambayo yalichukuliwa na maeneo hayo yaliyochukuliwa ni sehemu ya miundombinu ya barabara ambayo iliziba wale watu ambao walikuwa wanahudumiwa na hizo barabara. Kwa mfano nikiangalia katika eneo la Dodoma hapa, nikianzia Njedengwa na juu Kisasa juu kote ambako barabara yenu ya SGR inapita. Sasa maeneo hayo Mheshimiwa Waziri, pembeni mlijenga barabara ambayo ilikuwa inasaidia miundombinu ya magari yalikuwa yanajenga barabara ya mwendokasi. Lakini sasa hivi mmeziba. Nimeona mnaweka poles mnaziba. Wale wananchi unakuta kulia ana nyumba, kushoto ana nyumba. Barabara ilikuwa inatokea ni hii ya mbele ambayo sasa hivi unaweka uzio na kuweka fence. Mimi niombe, sheria najua ipo ndio unaisimamia, lakini niombe busara sasa itumike katika eneo hili ili wananchi hao sasa hii barabara ambayo ilitumika kipindi cha ujenzi bila kuathiri miundombinu yetu ya SGR, basi muweze kuona jinsi ambavyo unaweza kuruhusu wananchi wakaitumia kuliko ile ya kuziba.
Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo nakushukuru sana, naunga mkono hoja. Asanteni sana.
Tunaendelea.